Mohamed Mchokoleka Mchoksi, Tanzania. Ni kweli kabisa tupo katika dimba la Benjamin Mkapa, na hapa bwana, nipo katika eneo la geti D. Unajua uwanja huu upo katika marekebisho, kwa hivyo hali unayoiona ni sehemu ya marekebisho katika eneo lile la geti D. Lakini mimi nipo hapa pembezoni kidogo mwa barabara hii ambayo inatoka huku upande wa Mbagala, lakini inakwenda huku upande wa Duse. Hapa katikati ni eneo ambalo huwa kikawaida linakuwa na purukushani nyingi kwa maana ya magari kupita hapa, lakini leo hii magari ni machache machache. Hiyo gari ya Azam ni miongoni mwa magari ambayo yanaruhusiwa kupita kwa muda huu hapa. Lakini nikwambie tu ya kwamba hali ya hewa iliyopo hapa muda huu, kuna nyakati kuna kuwa na jua, kuna nyakati kidogo kuna kuwa na mawingu. Asubuhi tulishuhudia mvua, lakini muda huu kuna jua la kawaida ambalo halichomi sana, la mawingu mawingu bado yapo huko mbinguni. Na nikwambia tu ya kwamba yeyote ambaye anafika hapa mwenye tiketi yake hakuna shida. Ukitaka kuingia muda huu unapita tu hapa, wanaihakiki tiketi yako kisha unaingia uwanjani. Huko njia ni hii na mageti mengine mengine. Hiyo ndio hali halisi ilivyo. Kuhusiana na usalama hakuna shida kabisa. Vyombo vya ulinzi na usalama unaweza ukaviona vipo hapa, vimetamalaki, hakuna shida. Usije ukawa na wasiwasi ya kwamba labda uje katika dimba la Benjamin Mkapa ukakutana labda na purukushani yoyote. Hakuna, ni amani kabisa. Kuisubiri saa 11 jioni pale Azam Sports 1 HD uweze kukishuhudia kipute cha Young Africans dhidi ya Simba Sports. Sasa bwana, kuna mashabiki hapa wengine wametoka mikoani, tujaribu kuzungumza nao watuambie habari za kutoka huko mkoa ambako wametoka huko, watuambie mawili matatu hapa. Ngoja tusogee kidogo hapa tuzungumze na mashabiki ambao wametoka mikoani bwana kuifuata dabi ya Kariakoo, na huu ndio ukubwa wa dabi ya Yanga na Simba. Watu wanatoka maeneo mbalimbali, wengine wanatoka nje ya nchi bwana. Bwana, habari yako ndugu?
Ya poa vipi bro?
Salama. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Askana Hasani.
Wewe unatoka hapa hapa Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam?
Hapa hapa Dar es Salaam.
Wewe wa Dar es Salaam.
Ya kabisa Dar es Salaam.
Umefika saa ngapi?
Hapa nimefika kama majira ya saa 3.
Saa 3 asubuhi.
Ya.
Kuna purukushani yoyote ambayo umekutana nayo?
Purukushani sijakutana nao.
Amani kabisa.
Amani kabisa na furaha kabisa.
Kwa jezi uliovaa ni kama vile Yanga, ni kweli wewe Yanga?
Ni Yanga damu kabisa.
Leo hii mnaingiaje katika dimba hili la Benjamin Mkapa?
Kwanza tunaingia kwa kujiamini, kwa kishindo kikubwa ushindi utapatikana inshallah.
Na?
Tunaingia kwa kujiamini, ushindi utapatikana inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia.
Sawa, hebu tumpate mtu ambaye ametoka mkoani.
Mimi hapa kama kawaida.
Bwana, mambo. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa mzee wa nyumba, yule mzee wa nyumba ambaye anavaa nyumba kichwani na kuwa na madishi ya Azamu.
Ah, wewe bwana wewe.
Ndio mimi hapa.
Sasa nyumba ipo wapi?
Kwa majina naitwa Ali Kibaiskeli au mzee wa nyumba. Nyumba ipo imeandaliwa, si unajua mazingira, hali ya hewa leo ilikuwa sio nzuri sana na imehifadhi na imani mechi yetu ya leo inaenda kuwa nzuri. Si unaona hata mwenyewe ukikaa hivyo ukitembea jezi za Simba wanafanya kuzidunduliza dunduliza. Yaani kama wale waliokuja walinunua jezi za Mamelodi wakazificha. Alafu mwisho wa siku wakaona kilichotokea, kilichowakuta wenyewe, wakaona zile jezi za Mamelodi wakaamua warudishie washabiki wa Yanga wazivae tu ziwe kama za kushindia. Yaani wenyewe hawaamini kwamba yani wanakuja, ndio maana hata yule msemaji wao amesemaje, mwenye roho ngumu aje uwanjani. Si umeona jamaa mwenye roho ngumu?
Hebu tumsikie mwenye bwana, mambo.
Mwenye roho ngumu
Poa.
Ni kweli wewe ndio una roho ngumu?
kaingia uwanjani.
Mimi nimetoka Zanzibar leo asubuhi.
Unaitwa nani kwanza?
Ayubu Mohamed,
Umetoka Zanzibar, Unguja, Pemba?
Unguja.
Umetokea Unguja. Kwanza tuambie, timu ndio ilikuwa huko Zanzibar imeweka kambi. Mlikuwa karibu na timu. Uliwahi kuitembelea kidogo?
Haya, nilifika tu uwanja Amani, ilikuwepo jioni, asubuhi, mchana tukaondoka nayo saa 6
Kipi kimekusukuma kutoka Zanzibar kuja huku?
kuangalia timu yangu Simba Sports.
Unatarajia matokeo ya aina gani leo?
Mazuri tu tutapokea, ushindi wao ni wao, lakini wetu sisi tutakuja baadaye.
Ni kweli wewe una roho ngumu?
Hawa wana roho
Hiyo nimekuja kupenzi yangu kuja Zanzibar
wana roho ngumu.
Haya ni mapenzi ya timu.
ya wekundu wa Msimbazi.
Hawa
Usio una uhakika leo utashinda?
Sina hakika, Mwenyezi Mungu ndiye anajua peke yake ya ushindi.
Sawa. Bwana, kuna shabiki mwingine wa Simba? Wewe unatokea mkoa gani?
Nimetoka Makongo Chunya.
Wewe?
Makongo Chunya.
Chunya. Hiyo ni Mbeya.
Ndio.
Bwana, hebu tupe habari kwanza za huko Makongo.
Leo Simba nakula hizi tatu.
3 bila au
Wana Makongo zote wana furaha sana.
tatu ngapi?
3-0.
3 bila.
Ndio. Uhakika.
Alafu leo tunaingia full mkoko, natakiwa ujue ndugu mwandishi wa habari, leo tunaingia Bila makando kando, tunaingia kwanza tukiwa tuna furaha, tuna amani tele kama unavyotuona.
Mnaingiaga na makando kando.
Yaani uwaga kuna muda mwingine unaona wenzetu wanapokuja na makando kando mengi. Sisi tunapoingia leo uwanjani tunaingia na confidence, tunajua tulichokifanya. Tumecheza kwenye mvua, tumecheza sehemu mbalimbali. Wenyewe wameona Mamelodi amekuja hapa amepata sare. Tumeenda nyumbani kwake tumepata ushindi, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema hapana, subirieni, haki itakuja kutendeka siku nyingine. Leo kaeni, tulieni, mlikofikia inatosha. Malengo yetu kwenye hatua ya makundi ilikuwa, malengo yetu kwenye hatua ya klabu bingwa ilikuwa hatua ya makundi, lakini Mwenyezi Mungu akasema hapana, na wageni hiki kitu nilichowagea mfike angalau robo. Tumefika robo, tunakuja tunajipanga mwakani, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutafika hata fainali. Lakini nataka nikwambie kombe kwa mwaka huu Simba, yani ili alipate kombe anatakiwa aliibe, na kwenye kuliiba sio kwa ulinzi uliokopolewa hapa uwanjani, hawawezi kuiba kombe na, yani ulinzi wa kutosha, amani.
Ulinzi.
Si unaona kila mmoja anakuwa na amani.
Bwana, mambo vipi?
Swafi bwana, nipo vizuri bwana.
Upo vizuri? Wewe umetokea mkoa gani?
Mimi natoka Arusha.
Arusha.
Yeah.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dickson Laiza.
Dickson Laiza.
Yeah.
Bwana, tuambie Dickson Laiza, kipi kimekusukuma kutoka Arusha kuja Dar es Salaam kuja kuishuhudia hii dabi?
E bwana, hii mechi nimemaliza, nishashinda, jisifu, nimemaliza mapema tu.
Umemalizaje ndugu yangu? Umemaliza wewe? Yaani kutoka Saido.
Saido anawaua cha kwanza, na ukweli anawaua cha kwanza.
Alafu unashinda ngapi?
Imeisha hii, imeisha. Wakawatambie Mamelodi so Simba Sports.
Unashinda ngapi?
Hii mechi mimi nawapiga 2-1.
2-1.
Ya imeisha.
La pili anafunga.
La pili anafunga yule yule.
Sawa, bwana, hao ni mashabiki wa Simba waliomalizia hapa wakiwa na imani kwamba timu yao leo itaweza kufanya vizuri. Kuna shabiki yoyote wa Yanga amalizia hapa? Hebu sogea hapa ndugu yetu. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Joshua Ali Mwenyasi.
Unatokea mkoa gani?
Natokea mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya, chini ya tawi la Mwamba JCM Mwambe.
Bwana, mmesikia hapa watu wa Simba wanasema leo hii wanawafunga nyinyi goli 2, wengine wanasema 3.
Hakuna Simba kutufunga hata mmoja. Hatuwezi tukafungwa sisi na wazee hata siku moja. Sema kwa leo tumewakabidhi wazee game na leo tutawachia wazee. Tutawapunguzia magoli, tutapiga tatu tu leo sababu wazee wana huruma. Ile ingine siku ya vijana leo tusingewasamee kitu kama hicho. Leo nakula 3-0, hamna mjadala hapo zaidi hapo.
Yaani 3-0.
3-0, hakuna mjadala.
Hauna wasiwasi na hali ya hewa?
Wasiwasi wa nini kati game na kwetu ulipo mkononi? Yaani tunaingia tu kutimiza ratiba humu uwanjani.
Hauiogopi mvua wewe?
Tumeshinda kwenye mvua, sisi tunashinda mambo ya mvua tunawachia wenyewe. Sisi tunashinda leo, ushindi upo mezani kabisa kwetu.
Sawa. Mohamed Mchokoleka, Mchoksi Tanzania. Hizi ni tambo za mashabiki wa Simba na Yanga kutoka hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Watu wanaendelea kuingia kule uwanjani. Yeyote ambaye ana mipango ya kufika hapa asipate shida kuingia hapa, ama hali hapa ni nzuri kabisa na hali ya hewa nayo inaruhusu mawingu kiasi, jua kiasi. Ni hali nzuri ambayo inawapendeza wale wapenzi wa soka.